Ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, poleni sana. Nafikiri wote tumeona tumepewa muda mfupi tuzungumze, na nachoogopa ni kuambiwa muda wako umekwisha. Kwa hiyo nitazungumza kwa kifupi sana. Namshukuru Mungu kwamba leo tumejumuika pamoja kuhitimisha safari ya maisha ya mwanazuoni, mwanasiasa, baba na mlezi na mwalimu wa wengi. Profesa hakufundisha watu kwenye vyuo vikuu peke yake. Alifundisha watu kwa matendo, kwa nafasi mbalimbali alizotumikia kama kiongozi wa kisiasa. Mwaka 2003 nilimfuata Profesa Mwesiga Baregu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ofisini kwake, nikimshawishi ajiunge na chama cha Chadema. Akaniambia, Bwana Mbowe, nilishakuwa mwanasiasa kwenye vyama vingine vya upinzani. Kwa sababu nazozijua mimi sikuendelea sana, nikarudi kwenye taaluma. Kwa nini unataka kunirudisha tena kwenye vyama vya siasa? Nikamwambia Profesa, ni kwa sababu tunafikiri kuna ombwe linalohitaji kujazwa na wanazuoni kama wewe na wenzako wengine wengi. Kwa hiyo tunaomba msiache wajibu wa siasa, kwa sababu siasa ni sehemu ya maisha yetu. Akaniambia, nikija Chadema nitakuja kufanya kazi gani? Nikamwambia utakuja kutusaidia na kutushauri kwenye kamati kuu ya chama namna bora ya kukiendesha chama na kujenga mahusiano mazuri ndani na nje ya mipaka ya nchi. Akaniambia nipe muda nifikirie. Ukapita miezi 6, nikamrudia tena, Profesa, umeshafanya maamuzi? Mwaka 2004 akaniambia sasa nimefanya maamuzi, naweza nikaingia Chadema. Kwa hapo ndipo alipoingia rasmi katika chama chetu cha Chadema, na mapema kabisa nikamteua kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, kwa sababu nilitambua uwezo mkubwa sana aliokuwa nao Profesa Mwesiga Baregu. Baada ya kumteua mjumbe wa kamati kuu, nikamwomba awe mshauri wa kisiasa. Akaniambia siwezi kushauri kabla sijajiridhisha kwamba ninayemshauri si mjinga. Akaniambia ukimshauri mjinga akafanya mambo ya kijinga na wewe ni mshauri wake, unaonekana wewe ni mjinga kuliko unayemshauri. Kwa hiyo akaniambia naomba nipe muda kidogo nitafakari nione kama kweli naweza nikakushauri. Sasa nikamwambia Profesa, umenitukana. Akaniambia sijakutukana, wewe endelea tu, tutakujua kama ni unafaa kushauriwa ama hufai kushauriwa. Baada ya muda mfupi, miezi kadhaa, akaniambia nafikiri naweza kuwa mshauri wako. Kwa hiyo akawa mwalimu wetu mzuri sana na alikuwa ni nguzo yetu kubwa sana katika chama chetu. Labda ili moja tu nilieleze, miongoni mwa ushauri wa kwanza kabisa ambayo alitupa Profesa Baregu kwenye kamati kuu ya chama, alituambia chama cha siasa ili kiweze kukua lazima kionekane. Na miongoni mwa wajibu mkubwa wa chama cha siasa ili kiweze kukua ni kuwafikia watu na kuwafahamisha watu kinasimamia misingi gani. Akasema nashauri chama hiki mwaka 2005 kisiache kuwa na mgombea wa urais ili kiweze kujipambanua hata kama chama hakijawa tayari. Sisi tulipokea wazo lake kwa mikono miwili na tukafikiri kwa mazingira yetu ya wakati ule Profesa Baregu alistahili kuwa mgombea wetu wa urais. Tukakaa kamati kuu, tukakubaliana na yeye akakubali kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema mwaka 2005. Tukafurahi sana, tukajua sasa tumepata mgombea mzuri, makini, mahiri. Tukaita kikao cha wahariri wa habari kesho yake saa 5 ili kumtangaza profesa rasmi Kama mgombea wetu wa urais. Kesho yake asubuhi saa 12, wakati tunajiandaa sasa kwenda kumtangaza rasmi mgombea wetu wa urais, akanipigia simu katibu mkuu Dr. Slaa, anambia, mwenyekiti, profesa amenipigia simu, ameniambia tumemsababishia ugomvi mkubwa nyumbani. Nikawasiliana na Dr. Slaa, tunamtafuta Profesa Baregu. Akaniambia maneno haya anayoyazungumza, Mheshimiwa Mbowe, umenisababishia Kosovo nyumbani, mama na watoto hatuelewani. Sasa hajawahi kutupeleka kwa mama, mama atueleze kilitokea nini mama, baba akabadilisha mawazo. Tukambembeleza kwa masaa kadhaa, akasema haiwezekani, familia yangu ni bora kuliko chama cha siasa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaheshimu uamuzi ule. Sina muda wa kutosha kumweleza Baregu uaminifu wake, uadilifu wake, mshauri mzuri sana asiyekata tamaa, ni mtu ambaye anaheshimu muda, anaheshimu nafasi ya wengine. Itoshe tu kusema tumempoteza kiongozi makini, kiongozi mwema, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze pema rohoni, pema peponi roho ya Profesa Baregu. Tunakupa pole sana mama, watoto wote, wajukuu kadhaa na ndugu wengine wengi ambao najua mmefikwa na machozi na uchungu mkubwa na msiba huu. Mimi nitaongoza jopo la viongozi wenzangu wa chama, tutaambatana na familia hadi kwenda kumlaza profesa ndugu yetu kule Maruku. Nawashukuru sana na tutaendelea kuwa wote. Asanteni.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mbowe. Nashukuru sana. Sasa nimkaribishe Profesa Lwaitama kwa ajili ya Pan African Movement. Karibu.
Ndugu waombolezaji, ndugu wafiwa, kwa unyenyekevu mkubwa na kwa majonzi nitatoa sentensi tatu zinazotokana na tafakuri ninazozipata kutoka kwenye mitandao za wanamajumui katika dunia, Pan-Africanists katika dunia, ambao Profesa Baregu alikuwa mshauri wao na mwenzao. Profesa Baregu aliamini kama alivyoamini marehemu Patrice Lumumba kwamba Afrika baada ya miaka ya 60 ya uhuru wa bendera itahitaji ukombozi wa awamu ya pili ya kusimika mahusiano kati ya wananchi na vyombo vya dola. Profesa Baregu aliamini nchi nyingi za Kiafrika zimechukua dola la kikoloni likaweka watu weusi ndani ya dola la kikoloni na alijabadilisha hilo dola la kikoloni. Kwa hiyo ilimuuma sana, na mimi ambaye nilikuwa ni mwanafunzi wake nje ya darasa, alinishawishi nifanye kazi UDASA kama katibu mkuu. Alinishawishi niache kuwa mwana CCM mfu niwe mwana Chadema hai. Alinishawishi niamini kwamba kuwa mwanazuoni, kutafuta ukweli haikuzuii wewe wala haikupi hata uhalali wa kusimama pembeni na kusema tu hivi vyama vya upinzani dhaifu, wakati wewe unaogopa kujiunga navyo. Huwezi kukaa pembeni unasema hawa viongozi wa Afrika hawataki kuleta umoja, wakati wewe hutaki kufanya siasa kusudi itokee dola itakaloleta umoja wa Afrika. Kwa hiyo Profesa Baregu, na ninamalizia, ndio sentensi ya mwisho hiyo, aliamini kwamba uwanazuoni sio kisingizio cha kufanya wewe usijihusishe na siasa kama wewe ni mwanazuoni. Pili, alisema Ukiwa ndani ya siasa upiganie mambo mawili: umoja wa Afrika, kuwa na dola moja, lakini dola tofauti na ile la kikoloni ambalo ndio tumegeuza kuwa letu, wakati ni dola la kikoloni ambalo tumeweka sura nyeusi ndani ya hiyo dola. Tunaomboleza, lakini kwangu mimi tunaendeleza tafakuri na matendo ya kumwenzi kwa kujiunga na chama chochote. Unaweza kuwa ndani ya CCM, unaweza kuwa ndani ya chama chochote, lakini wewe uwe mdadisi, uwe ni unayefanya tafakuri tunduizi juu ya aina ya dola ambayo linaweza kaleta maendeleo ndani ya demokrasia na uhuru wa watu. Asante.